Koma. Si mwingine huyu hapa ni mbuji na mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili, Salim Mwanangwa wa Ahmed Gabo Zigamba, jina la kutafutia riziki. Sasa leo kwenye mradi Koma bwana, niko na wajina kuitwa Salumu, lakini kushoto kwangu hapa na dadangu Darei Rehema mwenyewe. Karibuni sana kwenye kipindi cha Koma.
Asante sana.
Bob Salu, inakuwaje bwana?
Brother, mimi nashukuru sana.
Mambo wewe. Bwana, ile sauti yako unaofanya dubbing ya nani? Hebu nipigie kidogo inakuwa.
Ya Tahira. Ya tukiwa lazima tuangalie nini cha kufanya. Hatuwezi kwa puzi puzi tu tunakaa tunaangalia watu watunyanyasa nyanyasa tu, haiwezekani.
Bwana poa sana Salu. Bwana, una vilemba vingi sana ambao leo tunaweza tukavijadili kwa namna moja au nyingine, kwa sababu watu ambao hawakujui wanaweza kufikiri labda wewe ni mwigizaji tu, lakini kumbe wewe uko kwenye sehemu tofauti tofauti.
Naam.
Na Sister Rehema alikadhalika. Leo kwenye mada yangu hapa mezani nataka tuzungumze kwa upande wa mwanamke, hasa mwanamke anayejiweza. Kwa nini hasa inakuwa mwanamke anayejiweza anakuwa hana uhitaji wa ndoa?
Mimi kwanza kabisa kwa mtazamo wangu, mimi nakataa.
Unakataa.
Nakataa.
Kwamba lazima awe na uhitaji.
Nakataa kwa sababu hakuna mwanamke ambaye hana uhitaji wa ndoa.
Ndio.
Kila mwanamke ana uhitaji wa ndoa ili aweze kutengeneza familia, kuwa na mtu wa kushirikiana naye, kushauriana naye ili maisha yaendelee.
Ndio. Ndio.
Lakini inatokea kunakuwa kuna sababu. Sababu kubwa ni changamoto za kimahusiano.
Changamoto za kimahusiano au hii tunaozungumza anakuwa tayari kamejipata.
Unajua mwanamke mwenye hela, kwanza wanawake wanachoamini wao pesa ndio kila kitu, nao ni ushamba. Vitabu vyenyewe vya dini havisemi hivyo, umeelewa vizuri? Yaani wanachokifanya wao, wanachojiona wao, kwanza mwanamke mwenye pesa anachojiona ndani, akishaweka msichana wa kazi, pesa muda wote anatoka, anaenda mlimani, anaenda wapi, anaenda wapi, basi anaona pesa ndio kila kitu, wakati for sure kwamba pesa sio kila kitu. Lakini mwanamume mwenye pesa na mwanamke mwenye pesa kaa pamoja pale, yaani unaona kabisa yule pale mwanamke anatamba, mwanaume naye hana kitu. Mwanamke yuko kawaida, lakini kumbe mwanamke ndo hana kitu, mwanaume ndo mwenye pesa. Kwa hiyo huo ni ushamba. Na hapa Dar es Salaam kuna kitu kimoja, nikwambie kitu ambacho ukielewi. Mwanamke akishajiona naye ana uwezo wa kujisimamia tu, kutoka hapa kwenda klabu, kwenda wapi, kwenda wapi, sijui kukodi, kubolti sema anataka nini, kwa sababu ana uwezo wa kumiliki kila kitu, basi anaona yeye ndoa ya nini? Ndoa kashabusti tayari. Yaani pesa ndo anakaa mume wake. Hoja yako sikia wanawake wanakuambia kabisa, ah, ndoa kitu gani bwana? Na wanawake wasiokuwa na ndoa za Dar es Salaam au ndoa za sasa hivi, asilimia kubwa wanaoolewa, nakwambia ukweli, zingatia hiyo kitu ishike. Asilimia kubwa wanaoolewa ni wanawake ambao hawana kipato cha maana.
Hapana. Kwanza kabisa mimi naweza kusema kwa hilo sio sawa, kwa sababu unaona kwanza wanawake wengi ambao wanakuwa na kipato ndio huwa wanapambana sana, hata kama ni kwa kutoa gharama zao kwa ajili ya tu kupata yule mtu.
Sio kumtaka mwanaume tu kwa ajili ya matumizi, sio ndoa.
Hapana, hata kwenye ndoa wanahitaji ndoa.
Bob Salo, hebu tuweke sawa hapa.
Bana, mimi kwa kutokana na experience ya maisha yalivyo leo nakubali kwa asilimia zote kwa sababu mbili. Moja, unajua wanawake hawakuwa wanajua kwa nini wanakuwa wanalimitiwa kwenye mahusiano kipindi wanakuwa hawajajipata. Wanahisi wanaume wanakuwa wanawatawala, wanawanyima vitu vya msingi, wanawanyima haki zao, wanawanyima majukumu. Kwa hiyo unakuta ile hasira inamfanya ajitafute kwa namna nyingine, akijipata sasa anahisi kwamba hahitaji kuwa na kiongozi, lakini katika hali ya kawaida siku zote tunajua kwamba wao ni viwiliwili, sisi vichwa.
Ndio.
Umeona? Kwa hilo wanakuwa kidogo wanakuwa wanalipoteza. Kwa hiyo ukweli halisi kabisa, wanawake wengi ambao wamejipata wanahisi kama wao ndio waume hivi na wamemaliza.
Na wamemaliza. Na hasa mwanamke akishakuwa provider anakuwa sasa kidogo hata kwenye ndoa mtihani kidogo.
Na ndio wanaopaza sauti kuwa single mama brother. Huwezi kujiita single mama una confidence ikiwa nyuma hamna mtu. Ukiwa mwenyewe umejikaza ndo wajiita single mama kwamba mwanaume akusumbui. Lakini ikiwa bado hujajipata huwezi kujiita.
Ala, kumbe hii kauli ya kujiita masingle mother kwamba ni kauli ya kishujaa kwao.
Si ndo kajipata sasa, ndo maana ajiita single hahitaji. So ndo tukiangalia leo room kubwa ni wanajiita masingle mama, yani sisi tunaweza kuishi bila wanaume. Unaelewa, kwa sababu tushajitafuta, tumejipata, tuna hasira, tunaweza kulea watoto wenyewe. Lakini at the end of the day, unalea wewe ni mwanamke, unalea mtoto wa kiume, unategemea je kuwa baba na wewe ni mama?
Inawezekani.
Haiwezekani.
Mama, mnakwama wapi?
Hamna. Hilo mimi nakataa. Niko pale pale kwamba wanaume wengi Kwa sababu kwanza mimi niwazungumzie hasa hawa wanaume.
Lazima mwanamke apate mwanaume.
Yaani changamoto wanazotupa sisi wanawake ndio zinazotengeneza Aina fulani ya mawazo au kututengenezea ile confidence ya mtu akijipata kuona kwamba sasa mimi kutokana na changamoto hizi nilizopitia.
Si kijimfumo tu kilivyo hivyo ndivyo mnaamua kufanya?
Hapana, sio mfumo. Ni changamoto au tuseme
Kwenye vikao vyenu mnaliongea hili?
Tatizo lilianzia Beijing brother hili.
hamna.
Tatizo lilianzia Beijing hili. Yaani ndio hilo nasema kwamba unajua bahati mbaya hata tukichunguza sasa hivi wanawake wengi wanakuwa wana ndoto zao jinsi ambavyo wanaume wanatakiwa wao. Yaani wanakuwa kama wanawachora kama katuni hivi. Yaani natamani mwanaume wangu awe 1 2 3, wanachosahau sio wao wanaoenda kuposa, ni sisi tunaenda kuposa tukiwa tushajipata kwa rangi zetu. Kwa kwanza aelewe rangi, afu ndo elewe anakaa timu gani.
Ndio.
Lakini sasa ndo maana yale mambo, mbona wenzio hawawi hivi? Mbona wenzio hawawi hivi? Ndo hicho wanachotuona kama mbona upo kama fulani ana
Mbona upo kama fulani? Alafu ogopa sana, wanaume hatupendi kufananishwa.
exact.
Yaani mwanaume hapendi hasa kufananishwa. Unamfananishaje mwanaume?
Yani ile inatokea pale ambapo unakuwa unatamani, sio unamfananisha, unatamani mtu wako
Kwamba ndio. Tuko wawili hapa au tunakuonea nini?
afanane na kijana fulani au afanane na mume wa fulani. Lakini inakuwa tofauti kwa sababu binadamu ndio hivyo, hawafanani. Lakini kiukweli sisi wanawake huwa tunatamani kupata wanaume ambao wako bora, wanaume ambao wanaweza kutengeneza nao familia, wavumilivu, wastahimilivu, yani wale ambao wanaweza kukaa kuzungumza naye kitu mkaenda pamoja au mkaenda sawa. Lakini wanaume wa siku hizi wengi wao wanataka wao wasikilizwe tu, hata kama kakukosea jambo, kama kafanya kitu, anataka ni wewe uwe tu mjumbe ndio. Wewe unasikiliza tu.
Hiyo tutaongea maada siku nyingine. Nataka uniambie, unajua utetee hapa kwana wanawake wakijipata huwa watamani ndoa. Wewe unasema kwamba si kweli, hakuna mwanamke ambaye hatamani ndoa.
Si kweli.
Kila mwanamke anatamani kuwa na ndoa. Sawa sawa?
Ndio.
Sasa nataka niisikie hii kwamba kwa nini anatamani ndoa? Yaani kwa nini yeye anatamani ndoa? Anahisi kuwa peke yake hawezi kusuccess, hawezi kufika kwa namna moja au nyingine. Na anakuwa anakwama wapi?
Anatamani ndoa ili kusudi aweze kutengeneza familia, awe na yule amiri au kiongozi katika familia wa kuweza yeye kushirikiana naye kumtoa kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa katika masuala ya kimaisha.
Rehema, nimekusikia umesema amiri, dini imelala hapo. Vitu vipo kidogo.
Kiasi chake alhamdulillah.
Aghalabu sana mwanamke kumjua amiri, kumjua amiri hasa kwenye muhimili wa dini.
Wanawake akishakuwa na pesa, akishafanya biashara yake ndogo, anaweza kauza ndizi leo, kesho kafungua duka, kesho kafungua supermarket yake, basi wala ndoa analipiga pembeni, aliboost, kwa sababu anajua yeye pesa ndio kila kitu. Lakini hiyo sio, haiko hivyo. Huo ni ujinga na upumbavu. Wafuate maandiko ya dini. Sasa nyinyi sikilizeni, mkija siku nyingine ulizeni swali linalohusiana na mafundisho ya dini, acheni mambo ya kiboya.
Bwana wewe ni kuna kilemba ambacho uko nacho kwenye upande wa vijana.
Ndio.
Ni
Nimeaminiwa kuwa mkurugenzi wa vijana taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania katika hali kubwa ya kuweza kuwapanga vijana kupata fursa.
ukiacha kwamba mimi najisifia naongea na msanii mwenzangu hapa, lakini kumbe naongea na mkurugenzi bwana taifa. Unanielewa? Iheshimike hiyo taifa.
Unajua ukishakuwa nyumbani unahitaji kuweka viremba kaka. Niko nyumbani wewe hata kama mkurugenzi ni kaka, ni mdogo wangu. Yes brother. Hivyo kwa hiyo yes.
Okay.
Na nimesikia hiki kitu ambacho mama kasema na ndo tumerudi pale pale kwamba unajua hapa mwanamke ambaye anakuwa tayari ameshakuwa na kila kitu. Kwa nini mimi nasema kwamba ni kweli kwamba hatamani ndoa? Kwa sababu ni kwamba tayari kwanza ni ngumu kumuendesha, ni ngumu kumpa misingi. Afu yeye kutokana na kwamba unajua hiki kitu mimi nasema kwa nini zamani hata watu wa imani ya kwetu Kiislamu walikuwa hawataki mwanamke afanye kazi. Si kwamba mwanamke ana akili ya kujitafutia, hapana. Lakini anatakiwa kuwa na kiongozi huyu mmoja tu wa jinsia ya kiume.
Mmoja. Ndio.
Kila anayepita nyuma ya hapo lazima huyo mmoja awe ameidhinisha.
Ndio.
Sasa kinachotokea wao wanaamini kila mwanaume kwa sababu wanakuwa wanategemea kwamba, so unaona kama hapa kuna kipindi dada akasema kwamba anategemea yeye mwanamke anaanza kuwaza mwanaume wake aweje. Umenielewa bwana? Kumbe mwanaume ndo anayekuja kumtengeneza mwanamke aweje.
Aweje.
Umeona sasa unakuta wao wanaweza kawaza mzee uwe kama Mthailand au Mturuki wanayemuona kwenye TV kila saa. Sio unanielewa? Alafu wewe uza huna. Ndio hapo anapoona Umeona, yeye lazima ampate.
Ndio. Mbona huyu hayupo kama hivi?
Lazima ampate huyo. Si umenielewa? Kama huyo hayupo basi, lakini sasa sisi wengine
Mimi nakumbuka mara ya mwisho nishawahi kuambiwa nyumbani. Ni miaka kadha hivi imepita, lakini mke wangu aliwahi kuniambia, mbona haupo romantic? Umeelewa? Yaani aliniuliza, linikaa kichwani kwa muda mrefu, baadaye nikajua huyu bila shaka kuna picha yake anaitaka huyu.
Exactly.
Ndio maana nataka mimi niwe romantic. Sasa nikajaribu kumuelewesha kwamba anachokiwaza sicho, umenielewa vizuri, aliyokuwa naye ndio huyu, sasa aridhike vile ambavyo nilivyo. Sijui kama mnafahamiana vizuri. Wanawake mnahitaji ndoa bila shaka, lakini hamko tayari kwa ajili ya ndoa yenyewe. Wengi wanatamani kuiona tu ilivyo rangi yake, alafu mwisho wa siku wakajisifia kwa wao ni masingle mothers na vitu kama hivyo.
Hapana. Unajua wanawake wengi sana wanatamani ndoa na wakiingia kwenye ndoa pia huwa wanapambana sana kutoka nje ya ndoa.
Penda ndoa za video. Za video.
Huo ndio ukweli.
Mbona kama ninyi ndio mnaongeza nipe talaka yangu?
Yaani yaani mpaka ukiona mwanamke amefikia kwenye hatua hiyo, basi jua yule mwanaume ana tabia au ana mienendo ambayo imepitiliza
Nipe talaka yangu.
Unaona hapo brother hapo?
mpaka anachoka.
Ndio hiyo nakwambia kwamba ndio kuna ule
Yaani kule kuchoka ndio kuna kumfanya yule mwanamke aone.
kuna ushauri wa huyo mwamba wa nje ambaye ndo anakuona wewe wa ndani hufai, na yeye ndo anasikiliza, kwa sababu huyo wa nje wa kawaida yake moja, yeye anachokiangalia ni wapi wewe unateleza ili yeye apapatie. Unaona, ndo nasema pale pale kwamba unaweza kujikuta wakati mwingine unapambana, unataka kumtunza mpenzi wako na unampa kulala, unahifadhi usiende kutumia, umpe tiba, lakini yeye anaenda kutembea na mtu ambaye mwisho wa siku anamwambia tu, anampigia simu kila wakati, wakati wewe muda mwingine hiyo simu unakuwa upigi au upigi kwa sababu gani? Unatafuta yeye, sio nini?
Tunahitaji muda jamani, pia mtupe muda wa kuzungumza, kuwa pamoja.
Hiki kitu hiki brother, unakisikia kitu hiki? Unaona hiki kitu hiki?
Unajua sisi wanawake tunapenda hivyo vitu.
Hivi unamjua huyu mwanamke maarufu sana duniani Wolper? Unamjua? Amechumbiwa toka 92. Na hajaolewa. Kwamba kajipata hahitaji ndoa tena.
Na ukija wewe ambaye unataka kuleta, anakupeleka katika
Unanielewa? Lakini 92 hii
Nakuelewa,
staili yake.
unazungumza 2025.
ni kweli
Akachumbiwa na hajaolewa kwa sababu amejipata.
kutakuwa kuna shida.
Kwa nini wanawake wakijipata wahitaji ndoa? Nini tatizo? Au wana vitu vyao vingine wanafanya?
Mimi kwa niliowashuhudia, kwa nawafahamu waliojipata, mimi naona wana mtazamo tofauti kabisa wa ndoa.
Mimi siamini kwenye ndoa. Siamini kwenye ndoa kabisa, yani uniambii chochote kwanza ndugu yangu. Yaani swala la kuniambia sijui mambo ya ndoa mimi sikuelewi. Achana na mimi, masuala ya ndoa mimi siyawezi na uniambii kitu chochote. Kwanza Yesu mwenyewe alioa, wewe achana na mimi, wewe ni vipi? Wayahudi wenyewe huko haelewi.
Wanazitamani ndoa hata kama wale ambao yaani Mwenyezi Mungu hajawajalia kuolewa, wanazitamani ndoa. Na wale ambao tayari wako ndani ya ndoa hawatamani kutoka. Tena wanapambana sana ili kumaintain zile ndoa zao zikae katika misingi mizuri au katika upendo mzuri baina yake mtu na mume wake.
Lakini sasa dadangu hapo samani, mimi hapo labda kuna sintokuelewa. Sasa inawezekanaje ikawa mwanamke alijipata? Of course anaweza kaa kweli anatamani ndoa, lakini huoni kwamba ndoa yake inaweza ikawa ina vizingiti vingi vya kumpata mwanaume sahihi, kwa sababu kiukweli wanakuambia mwanaume sahihi anajulikana wakati wa njaa, hajulikani wakati wa shibe. Lakini sasa ukishakuwa mwanamke umejipata, maana yake wewe utakuwa unahisi kwamba mume sahihi ni yule ambaye naye, sio, umenielewa?
Ana kipato.
Na hapa ndipo watu wanapokosa hapo.
Unajua, kuna wanawake muda mwingine anatamani kidogo awe na mtu ambaye tayari, umeelewa vizuri. Na wanawake hao wanatokea. Mfalme wa falme za Kiarabu, unazungumzia hapa Dubai, mke wake aliomba talaka. Umeelewa? Watu wanatamani kuolewa na Muhammad Maktoum. Kama hivyo. Yeye aliomba talaka. Ukiacha hivyo, inasemekana hivyo, lakini chini ya kapeti hii, au sio bana, mkewe Said Salim Bakhresa. Sio zuri kulizungumza hili, na ikiwezekana watu wa nyuma kamera wanaweza wakalitoa, lakini pia mfano ni muda sana. Wanawake mna matatizo gani? Na ndo mnaongoza, yani mnaongoza.
Kudai talaka.
Hata huyu nani huyu bwana mwenye website mwenye nini nani bwana?
Bill Gates au?
Bill Gates. Mke wake si ameomba talaka.
Aliomba talaka kweli na wakaachana.
Wewe unakuwa mke wa Bill Gates unaomba talaka, unakuwa huna akili kidogo. Au akili zako hazina akili za usawa.
Hapana.
Kabisa. Kabisa. Si ndio na
Usitamani kuona Bill Gates.
Ukiona hivyo.
Wewe unaomba usio ukiona hivyo, hapana. Sehemu yenye fedha, sehemu yenye kidogo utulivu na utuo, sehemu kidogo alhamdulillah mwanamke ndio inabidi ukae. Umenifahamu vizuri bwana? Hapajalishi pana dhiki, pana chuki, pana ghasia, pana nini, lakini tayari sehemu hiyo wanawake wenzako wanaiona kama mfano.
Kama lulu, sawa.
Tumeelewana vizuri bwana? Yes.
Na wakati mwingine brother ni kwamba
Bi Rehema, hivyo ulivyo tunavyokuona heshima yako na jinsi ulivyo, hatutaki kuona wewe una hang tena nje ya hapo bwana. Usiadhirishe namna hiyo.
na wakati mwingine ni wao ndio wanapaswa watengeneze
Mimi kwenye hilo naomba nilizungumzie.
Mimi niliwahi kumwambia mke wangu, nikamwambia hapa tulikofikia ndio sasa Mungu anaanza kufanya baraka zake.
mahusiano. Amina.
Utakuwa mwanamke mpumbavu sana ukiniacha katika mazingira haya.
Amina.
Mimi naondoka, nipe talaka yangu. Nikasema talaka unaiomba kipindi ambacho utajuta, kwa sababu ataingia mwanamke alafu utaanza kuumia. Huyu mwanamke anaishi maisha yako, wewe ushaondoka. Leo unakula nyama ya peke yako, baadaye utaanza kuomba nyama kwa jirani. Nini matatizo yao hawa bwana?
Alafu ujue kitu kingine ambacho wanawake wanahisi hapa wamekisahau ni kwamba wao wana umama. Yaani wana umama, yani maana yake ni kwamba mwanaume hawezi kuja kwako kanyoka. Si unanielewa? Anakuwa tayari yeye mpaka anakuchagua wewe, yani maana yake
Unajua uliongea neno nilikuwa nimetafsiri tofauti, sasa ndio nimekuelewa.
yani wana umama, wana ule ulezi. Yani kwamba mwanaume mpaka kwanza, kwa sababu mwanaume ampati mtu akiwa amejipata.
Ndio. Mimi nilichukulia wewe mama nini? Acha umama bwana.
Mwanaume mara nyingi ukimwona amemkamata mwanamke akamchagua akamweka ndani, ni yule mwanamke ambaye yani yeye anahisi anaweza akabadilika kupitia yule. Sasa wao wanataka mtu aweshajibadili mwenyewe, haiwezekani. Kwa hiyo wanasahau ule uvumilivu kwamba bwana huyu nimeshamkuta, yuko hivi yuko hivi yuko hivi, kwa hiyo kinatakiwa nimbadili hivi na hivi. Wao wanapaza sauti, ndio maana kwao wanaona mahusiano ni magumu, unaona bwana. Lakini hili la uzazi la ulezi hili wamelisahau, unaona. Ndio maana mwanaume wa kwanza peke yake ni Adamu ambaye aliumbwa kwa udongo. Wengine wote pamoja na uongozi wetu tunapitia tumboni mwenu. Maana yake nini? Ni mamama. Umeona sasa? Kwa hiyo mwanaume asikii, mwanaume haelewi, ndio mtoto wako huyo mwanaume. Sasa kuna namna wewe peke yako ukimuelewa,
Mwanamke akiwa nyumbani kama ana mtoto mdogo na mumewe, manake ana watoto wawili huyo.
ana watoto wawili. Umeona?
Ndio.
Kwa sasa tatizo wao wanatufokea sisi kama wanavyowafokea watoto wetu, ndio tatizo linaanzia hapo. Yaani mkubwa ufokewe mbele ya mwanao, inakuwaje hapo?
Hapo mnapozungumzia hao wanawake ambao hawatuli,
Unakubali, lakini kama nyie mna umama,
hilo nalikubali.
unakubali kwamba mwanamke ana umama na mama inachukuliwa kwa maana hiyo sasa ya kwamba lugha zote zimekuja duniani, hakuna lugha imekuja tofauti na mama.
Nalikubali kabisa. Ni kweli. Na kucontrol. Na ile kucontrol.
Uingereza mama ni mama, nani mama ni mama, mama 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 mama.
Mama ni mama, mama.
Na mtoto mdogo akianza kuzungumza maneno yake yanakuwa mama, baba. Aghlabu sana watoto wanaozungumza wapumbavu, watoto wakikua wakisema baba wanakuwa na upumbavu kidogo, lakini watoto wengi wakikua, sisi tulivyokuwa kwenye makuzi yetu, mama mama, lips mbili ziungane hizi, kisha uzungumze neno la mama.
Mama.
Kwa ninyi ndio walezi bwana, kwa nini mkijipata mnatuacha?
Tumekubali huo ulezi, lakini kuna mambo mengine yanakuwa ni too much. Hayaleleki, hayavumiliki.
Mama akamchoka mwanae, unasikia?
Hayaleleki wala hayavumiliki.
Sasa umemchoka mwanao.
Naongea kwa niaba ya wanawake wengine. Yaani kuna vitu havistahimiliki.
Ndio.
Kama wanadai kwamba tabia ni kama ngozi. Unaweza ukawa na mume wako au mchumba wako, kuna tabia fulani anakuwa nayo unaistahimili, lakini ikifika kiwango unajaribu kumbadilisha, kumvumilia, kwenda naye vizuri taratibu, lakini inafika point unaona sasa mimi hapa, hebu ngoja nipumzike, niwachie na wenzangu waendelee.
Wanawake mwisho.
Lakini unajua inawezekana wakati mwingine ikawa sio kwamba habadiliki, ila njia unayotumia kumbadilisha sio sahihi. Kwa hiyo inawezekana mwanaume akawa hapendi kufokewa afu wewe unafoka.
Yeah, lakini
Umeona? Mimi ndo maana hapa akasemaga bwana Tanga, mimi naelewa sana Tanga. Sitasema mengi kuhusu Tanga, lakini Tanga naielewa kwa sababu Tanga anafunzwa mtu kwenda chini akakuhukumu akiwa chini.
ndio.
Mwanaume ukishampazia sauti anaanza kukuwaza wewe na alogotaka kugombana nao mtaani.
Ndio.
Sasa hicho wao wengi wanawake wanaamini kwamba mwanaume inabidi umwambie, umwekee chuki, umkasirikie, kumbe mwanaume haambiwi hivyo. Umeona? Yaani mwanaume anatakiwa kwanza hata kama unamueleza bado ile nafasi yake iko pale pale ya ubaba, yani ule wanaume uwe pale pale. Sio kwamba wewe mpuuzi nini.
Sasa na mimi nakuwaje mpuuzi afu umeshanga mpuuzi pengine.
Alafu anapaza sauti akisema mpuuzi, jirani wanasikia.
So umeelewa tena sasa hapo ndo baya zaidi, ndio ile tunasema kwamba ndio maana tukawa tunawakataza, kwa sababu mwanamke mpaka akupandishie sauti ina maana nje kuna mtu mwingine anashauri ambaye anafanana na wewe. Sio, unanielewa? Wanaendaga kwenye ushauri, wana maswaiba hawa. Watu wa ushauri ambao wao
Kwamba wewe mume wako useme tu asikie. Sasa anasema ili msikie.
ewa.
Jana nilimwashia moto nilisikia. Watu waishi kwenye maisha yao, wasitoke kwenye misingi bwana. Tumefundishwa na wazazi wetu nyumbani. Washauri wanawake wenzako. Hebu mwambie neno kidogo akusikie.
Ushauri wangu labda kwenye hizo namna za kuwarekebisha waume au wachumba tuseme, kwamba labda kuwe kuna namna nzuri au utaratibu mzuri aidha wa mazungumzo, yani kwa ile tuseme kama negotiation, yani mnazungumza kwa utaratibu wa kushawishiana na kuelimishana vitu fulani ili kumtoa mtu katika msingi mbaya wa A kuja katika msingi mzuri wa B.
Wabi.
Lakini labda kwa hizo makelele au kwa kusikiza ushauri zaidi wa majirani, jirani kasema nini, si rafiki yangu kaniambia hiki, labda kwa hicho tuache, kama sio kupunguza tuache.
Tena kuna wengine ndugu waongezee ndugu dadangu hapo. Kuna wengine yani imagine ni ndugu wa mumeo, alafu anakuja amakufuata wewe shemeji yake, anamsema kaka yake kwamba ana tabia mbaya akashindwa kumvumilia. Mimi nashindwaga kuelewa. Hivi ndugu yangu mie nimemleta mke wangu mie, badala ya kunistiri mie wewe ndio unichafue mie kwa mke wangu, wewe unamjali shemeji yako sana kuliko mie kakako.
Kwa
Umekuona wapi habari hizi? Alafu ndo wao wewe wengi sana wapo. Umeona mimi kaka yake namjua huyu kapitiliza, kumbe kashamtamani shemejie. Na shemeji anasema huyu ndio ndugu yake, kwa anamjua vizuri sana. Umeona?
Hapo kutoka kuna kitu hapo.
Kumbe mtu kashatia chuki yake kwa sababu ya, sio, unanielewa? Kwa hiyo hawa hilo waliangalie sana, sio kila ndugu wa mwanaume ndugu.
Ndio.
Umeona? Wala sasa mimi kwenu nishazungumza nao.
Kuongeza umakini zaidi.
Umepaelewa hapo kwamba si kila ndugu wa mwanaume ndugu, wengine ndugumbi.
Na sio tu ndugu wa mume, hata ndugu zako wewe. Unaweza ukashangaa mtu umekaa umepigiwa simu, dada, hivi shemeji yuko hapo nyumbani? Ah, yupo. Nimemuona na yaani kuna mazungumzo fulani mtu anakuelezea au anakuambia kuashiria kwamba yule mume wako sio mtu mzuri au kwamba anakusaliti au kuna kitu nyuma ya pazia.
Sio mtu sahihi.
Kwa hiyo nadhani kwa pande zote mbili, kwa ndugu wa wanawake na pia kwa ndugu wa mume, watu kuwa makini na kile ambacho unachoambiwa, na hata pia kwa majirani. Sio kwamba pia kila jirani ni anapenda uhusiano wako au kila jirani anapenda heri zako wewe na mume wako au na mke wako. Kwa hiyo hilo pia ni kitu kikubwa na kitu sahihi unapokuwa na familia yako au
Kwa kifupi, wanawake tu wakae chonjo au wakae rada. Au sio bana, lakini bado vyovyote watakavyofanya wanahitaji ndoa kama ulivyozungumza.
Kabisa.
Ila wanawake pia wakijipata wanakuwa wataki hiyo ndoa yenyewe na wanafosi kabisa.
Kweli.
Umeelewa vizuri, anafosi taraka, mtu anakaa miaka miwili anaipapatua ile, au sio bana?
Brother, mimi hapo ni
Au amepapatua juzi hapa huyu nani bwana, sio vizuri kulisema hili, lakini tumeona mpaka watu wakaingilia kati, watu wa dini, ni anapapatua, anataka taraka yake, nataka taraka, nataka taraka. Alafu watu wakaanza kumjua zaidi sasa, tofauti na mwanzo. Mwanzo walikuwa wanakuwa na stara na walijulikana vizuri, lakini ikawa huyu hapa ni mbuji na mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili, Salim Mwanangwa wa Ahmed. Uzuri bila akili ni maradhi tu.
Kweli.
Tunane wiki ijayo. Kwa heri.